Simba wamefanya mabadiliko ya kikosi kikubwa, ambao kikosi cha kwanza asilimia kubwa ukimwangalia Chama, Saido, Kanuti, Inonga, Kennedy, Babasa, kwa hiyo ina maana wachezaji wote ambao walikuanza first seven wakina Louis Miquissone wote hawapo, wamekuja kikosi kipya. Kwa hiyo hii kutengeneza chemistry, muunganiko wa kikosi unahitaji muda. Sasa ukiwa shabiki mfia timu unahitaji kuona timu kwa haraka inatengeneza muunganiko. Ndio maana nikasema endapo Simba kama wakiwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25. Yep.
Hofu yako nini? Simba ni klabu kubwa.
Hofu yangu mimi ni kwamba tayari tulishakuwahi kufanya usajili kama huu. Msimu uliopita tumesajili wachezaji 14. Wakaja pale waliokliki ni mchezaji mmoja, wawili, watatu. Si ndivyo? Kwa hiyo inaweza ikawa ni hivyo, usajili ni kamari. Wakiwa, ndio maana nikaweka option mbili. Wakiichukua ubingwa kwangu mimi ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kwa sababu tuliwahi kumuuza Chama, tukamuuza Louis Miquissone, wakaja watu mbadala ambao ni placement yao, lakini hawakufanya kile kitu ambacho wale waliondoka walikuwa wanatupa. Kwa hiyo tukabaki tunawalilia wale wachezaji, tukaendelea kuwakumbuka. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa nabakisha maneno. Ni tofauti na mashabiki ambao wanaanikiza kwamba hii ni timu bora bora, tunaenda kuchukua kila kikombe. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye napenda kuongelea mpira, sipendi kuongea ushabiki, kwamba leo na kesho niweze kupata point ya kusimamia kwamba ikitokea kwamba Simba amekuwa bingwa it's okay, lakini siipi asilimia kubwa kuchukua ubingwa.
Simba msimu huu imesajili wachezaji ambao wako fresh. Tofauti na msimu uliopita kile Babasari walikuwa wamekaa muda mrefu bila timu, na wamesajili wachezaji ambao mpaka wana hadhi ya kuwa ma MVP walipotoka. Kuna watu wana magoli takriban 10 plus. Huoni kwa sifa hizo wana uwezo wa kufanya vizuri ndani na nje ya kimataifa?
Tumeshamsajili mtu anaitwa Onana, William Ngosomba Onana, alikuwa ni MVP Rwanda. Kuja hapa mechi kama hii ya tamasha akatufungia mechi goli kwenye mechi ya Power Dynamos, sivyo? Tukajua kabisa tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, mpambanaji, lakini sintofahamu yake hatujamuona tena mpaka kwenye mechi ya Wydad. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kucheza mechi mbili tu. Kwa hiyo ndio maana huwa mimi kama mtu wa mpira nabakisha maneno yangu. Wachezaji wanaweza wakaja kwa spidi, wakiangalia full house wanakuofa kile kitu kwa mechi moja. Kwa hiyo mimi nahitaji timu ionyeshe consistency nzuri ya mechi kama tano. Kweli najua hii Simba kuna kitu inacho, lakini kwa mechi moja siwezi kusema kwamba tuna timu bora. Kwa hiyo mwenye kuamini acha amini. Mimi naondoka na hiyo slogan yangu kwamba endapo Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25.
Unaamini kwamba mashabiki na wanachama na viongozi wa klabu ya Simba wako tayari kukosa ubingwa mara ya 4?
Yaani ukiangalia Simba, kiongozi hawezi kuja na pointi ya kusema kwamba jamani, mashabiki na wanachama wa Simba, tunaomba muda huu mwaka huu tuitengeneze timu ili tupate kikosi bora misimu inayokuja. Hawawezi kukuelewa kama kiongozi. Lakini mimi sasa ambaye ni shabiki ambaye najua mpira, hiyo ndo kauli ya viongozi. Mimi kaka nakwambia, hiyo ndo kauli, kwa sababu wanapokuambia tunaenda kwenye transition, tunaenda kwenye project mpya, kwenye Simba mpya, haiwezi kutengeneza chemistry ya haraka. Angalia Fadlu Davids wakati wa pre-season Ismailia alikuwa anatuambia kwamba shida ya Simba ni kwenye wanavyo create nafasi wanashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hili ni tatizo ambalo mimi nitaenda kupambana nalo, na kweli jana hafu ya 45 ya kwanza tumeona hiyo shida ilikuwa. Kipindi cha pili wakaja kubadilisha kikosi, tukaona kidogo Simba ina flow na kuweza kupush timu na kupata yale magoli. Kwa hiyo unaiona kabisa kuna kitu bado, chemistry ya Simba bado kidogo haijakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuwape muda ili tuweze kuifaidi Simba.
Kwa hiyo maana kwa lugha rahisi kwamba Yanga ni bora sana kwa Simba.
Ya, kwa sababu kuna vitu viwili hapo kati ya Yanga na Simba. Mimi naweza nikasema Yanga wanaenda kuitafuta consistency, yani muendelezo wa pale walipoishia msimu ulioisha. Simba tunaenda kutengeneza timu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi bado Yanga naiheshimu usajili waliofanya, wamembakisha kocha Gamondi anaenda na ile project yake kupitia wachezaji wale wale ambao wanao. Hajatoka mchezaji hata mmoja. Na ingizo alioingiza ni wachezaji ambao wana experience na ligi yetu. Viwanja wanavijua. Si ndivyo? Fitina za soka wanajua. Kwa hiyo mimi Yanga naiofa kufanya vizuri 24 25. Msinihukumu vibaya kwamba mimi sijui ni mamluki. Haya ni mawazo yangu mimi kama shabiki wa Simba. Na mimi naongelea fact, si opinion.
Maana hii ubaya ubwela imewahi kuja, nataka ije msimu unaokuja huu.
Naam, kwa mimi hayo ni mawazo yangu. Naamini kabisa Simba inayokuja inaweza ikafanya vizuri zaidi ya misimu minne na tukachukua vikombe kama nyuma tulivyokuwa back back miaka minne.
Nataka unidodose kidogo kwa utaalamu wako wa mambo mpira. Jana Aishi Manula Huyo kutambulishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi akaandika bandiko refu kidogo kwamba wanajiandaa kwenda hadi FIFA, TFF, CAS kuona kwamba Aishi Manula atendei vyema. Golikipa wa daraja la Aishi Manula, miaka 6 kwenye kikosi cha Simba, ubingwa mara 4, kila kitu akifanya. Unafikiri anastahili haya yanayoendelea?
Hapana, mimi naona kama hawamtendei haki, kwa sababu kama mchezaji ana contact na Simba, si ndivyo? Kwa nini mnakwenda pre-season hamko naye? Si inajulikana na injury. Lakini injury ya Aishi Manula tunaambiwa meneja yake anasema kwamba hana injury inayomsababisha akose kucheza. Hiyo ni kauli ya Jemedari anaongea kama meneja wake. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uongozi vinaendelea, lakini sidhani kama wanamtendea haki. Kwa haya ambayo tunayaona, hatujui ndani aidha kuna shida gani, lakini anastahiki kuwa mmoja wa mchezaji wa Simba kwa sababu ana mkataba. Kama wanamuona hafai, basi wampe milango yaende sehemu ambayo anastahili, aidha hata kwa mkopo kama wanavyofanya kwa sehemu nyingine. Lakini mimi naamini daraja la Aishi Manula, hakuna mchezaji wa ndani mwenye daraja kama la Aishi Manula. Kwa hiyo lazima tumheshimu, ameshafanya mambo makubwa Simba. Kama tunahitaji kuachana naye, basi tuachane kwa mchezaji kwa amani, sio kipindi hiki tena cha kwanza kulumbana.
Kweli wanamkomoa au ni masuala ya ndani tuache ndani?
Mimi naamini kabisa kuna mambo ya ndani, ndio maana wanatumia lugha ya kukomoa, kwa sababu tulivyopata habari kwamba Ayubu Lakred alipopata injury aliitwa na yeye akagoma, kwa sababu hata kama ni mimi pia lazima nigome. Wakati mnakwenda mlinificha, mmeenda, mimi najua timu tayari ipo pre-season, ndio napata taarifa, alafu tena mnaniona kama mimi vile mimi fundi ujenzi wa kwenda kuziba viraka. Kwa hiyo ina maana mimi lazima pia nisite katika kufanya hilo. Yote kwa yote, huu ni muda sasa hivi wa kuitengeneza Simba mpya, sio muda wa malumbano. Kama kuna dosari ndogo ndogo wajaribu kumaliza kama tulivyomaliza kwa Kibu Dennis, kimya kimya. Kama kuna mambo yafanyike, msamaha ufanyike, dogo arudi kundini, tuendelee kuipambania Simba yetu, tutengeneze Simba yetu tukiwa wote pamoja, kama slogani yetu ya nguvu moja.
Bwana, leo Duke Abuya ameimbwa sana hapa kwamba jamaa amefunga miguuni baruti, apiga sana mawe na ikaonekana huyu nafasi ya Mudathiri Max Nzengeli imepata mtu kwenda kuongeza ubora na ushindani. Ulikuwa mtazama Duke Abuya, kwa kuna nini la kusema?
Ndio maana nikasema kwamba Yanga sehemu ambayo wamefaulu ni kuwasajili wachezaji ambao tayari wana experience na ligi yetu. Hata muunganiko wa Duke Abuya, mimi na mimi anaweza kaingia moja kwa moja, kwa sababu tayari obvious anawajua wachezaji baadhi ambao labda Andambwile ni mchezaji ambaye yuko naye na yeye ni mpambanaji, unamuona kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu upo hadharani. Ukiangalia Duke Abuya ya unasema kweli kazini kwa Mudathiri kuna kazi. Ni mpambanaji ambaye mimi hapa mtu wa mpira najua kabisa tarehe 8 first 11 Duke Abuya anaanza. Mimi najua hilo.
Nani anaenda mbaoni? Hebu nipangie kikosi cha tarehe 8 cha Yanga.
Mimi najua kabisa kwamba tarehe 8 Djigui Diarra lazima atakuwa golini. Fullback ya kulia Yao Yao Kouassi. Fullback ya kushoto kwa mchezo aliocheza leo ni lazima moja kwa moja Chadrack Boka ataanza, kwa sababu amemfurahisha kocha, amemfurahisha kila shabiki wa Yanga. Ameonyesha performance nzuri sana mechi ya leo. Namba 4 na 5 nitaondoka na Baka, nitaondoka na Jobu. 6 namweka Khalid Aucho. Namba 8 lazima niende na Duke Abuya. Kushoto nitamweka Chama. Nitaondoka no, Chama siwezi kwenda naye kwa sababu ile mechi inahitajika spirit ya hali ya juu, pressing ya hali ya juu ambao Yanga wataanza nayo kwenye mechi ya watani. Lazima nitaanza kucheza na Pacome Zouzoua. Kulia nitaondoka na Maxi Mpia Nzengeli, juu nitaenda na Dube. Namba 10 atacheza Aziz Ki.
Manake hapo tayari Abuya ameingia lakini Chama amekwenda nje.
Chama atapiga mkeka, Mudathiri atakuwa mkeka. Yep.
Kwa hiyo nafasi ya Chama huioni kwenye klabu ya Yanga eh?
Ina maana Yanga wana kikosi kikubwa na hata mashabiki wa Yanga wasitegemee kila mechi ya Chama atacheza. Chama atacheza kwenye mfumo wa kocha ambao